Kwa hiyo vita vya rohoni au vya kiroho ni mstakabali wako kwamba uko katika hali ya kupungukiwa na utukufu wa Mungu, lakini umepewa heshima na ukombozi katika Kristo Yesu. Je, utaweza kuvichukua hivyo vitu ulivyopewa bure? Actually, ningeweza kusema wazi ya kwamba to experience the fullness of grace you must fight spiritual war. Nikisema hivyo itakuwa tena ni matendo ya sheria. Matendo ya neema ni vita vya rohoni, kwamba ujitoe kabisa katika kila kitu ambacho shetani anajaribu kukulazimisha ujione, uhakikishe unajiona Mungu anavyokuona. Na hiyo ndio neema. Kitendo tu cha kuikataa torati sikuendeshe uhamie kwenye neema, lazima upigane vita. Uongo? Lazima upigane vita vya rohoni. Kuhama kutoka kwenye kutiishwa kwenye torati, uhamishwe kama torati yenyewe inavyokutaka, ya kwamba ilikuwa ni kiongozi inakuelekeza kwa Kristo. Kitendo cha torati ikumulikie uende kwa Kristo, hii ni vita kubwa, ili uhame. Uhamie wapi? Uhamie kwenye neema ya Bwana wetu Yesu Kristo. Hapo katikati ni vita, na lazima ufanye maamuzi ya kuhama. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri tunaelewana mpaka hapo. Ni vita kati ya, tunaweza kusema neema sawa sawa na nini, na kile kinachokumulika ili kukuonyesha makosa tu, torati. Inaweza ikawa ni vita kati ya nini, ya vitu vingi. Sasa hii vita unayo wewe mwenyewe. Usiseme tunapanda tunakwea kwenye ulimwengu wa roho kule tunaenda kufanya fanya nini. Hiyo vitu unayo mwenyewe. Unayo vipi hiyo vita? Ndio jana sasa nikaanza kuelezea kwamba kwanza tuachane na hii falsafa ya Kiyunani inayomsema mwanadamu ni roho, nafsi na mwili. Tuiache kwanza. Okay? Tuiache kwanza. Angalieni mimi namsemaje mwanadamu alivyo. Mwanadamu sio roho, nafsi na mwili. Mwanadamu ni nafsi iliyo na hisa mwilini. Mwanadamu ni nafsi iliyo na hisa rohoni. Umesikia? Yaani mwanadamu ni nafsi with a stake in the physical. He is a soul with a stake in the spirit. Umeona? Yaani ni mdau wa mwilini na ni mdau wa rohoni, lakini mwanadamu kiuhalisi kabisa ni nafsi. Ni hatari sana kujidhania wewe ni mwanadamu kwa sababu unaweza kuonja sukari ukasikia au asali ukasikia ilivyo tamu. Hata mbwa akilamba kitu kitamu bwana, wewe mwekee mbwa kamshikaki umeweka na ndimu pale. Sawa? Hata Adamu alipokuwa anaangalia Eva alivyoumbwa hakuona wa kufanana naye. Sio kwamba alikuwa anaangalia hawana mikono kama mimi. Aliangalia yule ambaye ni intelligence yake inaendana kama ya kwake. Yaani alikuwa anaangalia the soul software. Na hapo ndipo kwenye vita vya rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Jana nikazungumza nikasemaje? Nikasema hivi, katika kumwangalia mwanadamu kama nafsi ili upigane vita vizuri. Okay? Maana huko kwenye nafsi ndio kunakokaa kila kitu ambacho vya kupigania vita. Hata Paulo anaposema tukiangusha mawazo, mawazo yanakaaga wapi? Kwenye nafsi. Bwana Yesu siku moja alikuwa anawafundisha wanafunzi wake, watu wakamtuhumu akasema, wao wanafunzi wako wanakula na mikono ambayo hawajanawa. Oh, sasa itakuwaje? Wanajinajisi. Yesu akasema kimwingiacho mtu hakimtii unajisi, bali kile kimtokacho. Kile kimwingiacho huwa kinaenda tumboni, kinaenda chooni. Maandiko ndio yanasema hivyo. Lakini kile kimtokacho kutoka moyoni huwa yanatoka mawazo machafu na kila makusudi yaliyo mabaya kutoka moyoni. Unaona? Kwa hiyo mtu anatiwa unajisi, sawa, sio na mambo yaliyoko mwilini zaidi. Mtu anatiwa unajisi na yale mambo ya kwake ya moyo wake ambayo anayaleta mwilini. Sawa sawa.
Kwa hiyo kinachomtia mtu unajisi ni yale maarifa ulionayo, uliopewa, yaliyo kinyume na Mungu, unapoyaleta kuyafanyia kazi mwilini, hicho ndio kinachokutia unajisi. Tunaenda vizuri? Maana utatuambia uliyatoa kwenye roho ipi? Sawa sawa? Kwa sababu yamo ndani yako ndio yaliyokutengeneza, lakini sio ya Mungu. Uliyatoa wapi? Bwana Yesu asifiwe. Haya. Siku moja Yesu akasema tena, awazavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Sawa sawa. Awazavyo mtu nafsini. Hata mafundisho ya Yesu yalivyokuwa, yalikuwaje? Yesu alikuwa anafundisha hivi, ukitaka kunifuata jikane nafsi yako hiyo ambayo imebeba mavitu mengi ya ajabu ajabu, jitwike msalaba wako uje unifuate. Sawa sawa. Kwa cha kukikana ni nini? Sio kuacha kula wali maharage. Ni kukikana kila ambacho ukishakula wali maharage unaanza kuongea kama umelewa pombe. Linda sana moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana huko ndiko zitokako chemichemi za nini? Za uzima. Kwa nini uzima huu unatokea kwenye moyo wako? Kwa nini? Haya, angalia sehemu nyingine akasemaje? Akasema hivi, moyo huwa ni mdanganyifu. Yeremia ngapi? 17 mstari wa 9 na wa 10. Moyo huwa ni mdanganyifu kuliko vitu vyote, na una ugonjwa wa kufisha. Ni nani anayeweza kuuchunguza? Mimi Bwana nauchunguza moyo. Bwana anasema. Mwingine huwezi. Mimi Bwana nauchunguza moyo. Nachunguza nini? Amesema pale viuno, lakini anasema nachunguza the reins. Alikuwa anamaanisha nachunguza nia. Biblia ya Kiswahili amesema pale nachunguza viuno. Sio loins, ni reins. Nachunguza nini? Nia, nipate kumlipa kila mtu sawasawa na nini? Na matendo yake. Sawa sawa? Kwa hiyo vita vya kiroho ni moyo. Unajazwa nini na unatoa nini? Sawa sawa? Ukijazwa neno la Mungu utatoa neno la Mungu. Ufanyeni mti kuwa mzuri na matunda yake atakuwa mazuri. Ukijazwa mambo ambayo ni mafu utatoa mambo mafu. Ukijazwa torati utatoa hukumu. Ukijazwa neno la Kristo, neno la neema, utatoa uzima. Haleluya. Inategemea unajaza nini. Bwana Yesu asifiwe. Sasa haitatusaidia tusipoweza kumchanganua huyu mtu. Sasa mimi nimemchanganua huyu mtu sio kutokea kwenye roho, nafsi na mwili. Kwa sababu mimi namtazama mtu kama nafsi iliyo na udau rohoni na mwilini. Mimi namchanganua huyu mtu sasa tuone alipokea nini kutoka rohoni na anafanya nini katika mwili.